I don't think if it's a big issue.
Na nadhani, yeah.
Lakini pia can you do that? Unaweza ukawa na, I mean, umezaa na mtu mwingine then ukamchukua mtoto ukawa uko na current girlfriend wako and mka snap and it's fine for you. Au ndo ile tutasema kwamba mnataka kunibemendea mtoto.
Of course. Hapana, mi nadhani mimi pia na hiyo experience nishaikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na mtoto and it's just cool.
Okay.
Mbona nacheka?
I love the experience.
Tatizo kila experience yangu ni mtu wa kucheka.
No. I just na learn, bro.
Yeah. Una learn, okay, that's good.
Yes.
Take it.
Mm-hmm.
Back off. Okay, unajua ukimpenda mwanamke inabidi upende kila kitu chake kama anavyokupenda wewe, na anapenda ulevi wako, anapenda ubaili wako, anapenda yani everything.
Yeah. Sure. Mm. Mm. Sure.
Kwa hiyo hata wewe pia ukimpenda mwanamke inabidi you love everything from her.
Yeah. Mm. Yeah.
So unakuta situation yangu sasa mimi of course nilimpenda mwanamke, alafu then we have this cool dating, tukawa na date, nikaja kurealize umeona she have a baby, yes, lakini ilikuwa sio shida kwa sababu since umempenda na mtoto sio changamoto kwenye chochote.
Mm-hmm. Yeah. Mm-mm. Ana mtoto. Yeah. Mm.
Kama unavyoona hapa Wema ameonyesha ni kwamba sisi waga tuna ile perception kwamba mtoto asipokuwa wa kwako sio wa kwako.
Yeah. Yeah.
No man, the kid is just a kid.
Yeah. Mm-hmm.
Man, that's an angel.
Yeah, sure.
Inabidi you take care, yani usiwe na mawazo yake ya kipuuzi kwa mtoto mdogo.
Mm-hmm.
Si umeshaona?
100% true. Yeah.
Yeah, so you just take it is. Na nadhani wengi waga wanakimbia kwa sababu wanadhani labda ni majukumu, unajua yani you enter kwenye responsible sijui nini.
Mm. Yeah, sometimes, yes, sometimes. Lakini pia mi I believe kama baba, I mean, we CK kama ulivyosemea huo mfano kwamba ulikuwa na girlfriend wako na ana mtoto, ukimpenda yule girlfriend, you just love the kid.
Yeah. It's just cool, yani ni kwamba yeah.
Alafu kuna memes moja nilikutana naye akasema ukitaka kumloga single mother, mpende mtoto wake.
That's it. That's it, my nigga. Yani kama wewe unampenda msichana ambaye unahisi labda tayari na mtoto na unahisi labda sio cha man.
Yeah. Ana mtoto, yeah. Mm.
Kama tulivyosema hapa mwanzo, sisi wenyewe, umesikia?
Show love to the kid.
Sisi wenyewe wanaume ndo tunatengeneza single mothers.
Yeah. Yeah.
Si umenielewa?
That's true.
Sasa kama sisi tunatengeneza single mothers, basi tusiogope pia kuwa na wanawake wenye watoto. Si umenielewa?
That's true.
Kwa sababu wanawake ndo hao hao.
100%. Yeah.
Wewe unamdrop mwenzio anampenda.
Mm.
Umeona? Na akimpenda akimkuta na mtoto wako anampenda na mtoto wako. Kwa hiyo usimind wala nini.
Mm. Yeah, 100% true.
Kwa mwisho wa siku, ili tuepukane na hizi mambo, inabidi to take care of our own nini?
Yeah. Kids.
Our own kids. Umebarikiwa mtoto na mwanamke wako, raise the kid bro.
Mm.
Si umenielewa?
Okay. Mm.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku kumpenda mama na mtoto wake sio kitu kibaya, as long as ni age ambayo you deserve kuwa na yeye.
Okay. Mm.
Na kulea mtoto kama ni watu ambao mnajituma, sidhani kama pia ni issue. Wengi tunakimbia kwa sababu ni vijana ambao tunatakaga slope kitonga, yani kwamba you don't have to, hautaki kuhudumia chochote. Ndio maana unaona hata hiyo inaweza kuwa ni shida.
Mm. Alafu at the end of the day unakuja kusema kwamba mtoto ni wa kwangu. This my nigga, that's my blood, bro.
Yeah. Mtoto ni baraka.
Mm.
Me, I'm telling you, mtoto ni baraka kwa sababu huwezi kufahamu, unaweza kuwa na upendo kwa mtoto ambaye hata sio wa kwako, lakini akakuletea vitu vingi sana kwenye maisha yako. Si umenielewa?
100% true.
End of the day tumeona hata mifano huru kwamba kuna watoto wanaraiziwa na wazazi ambao sio wa kwao, lakini they come to be rich guys.
100% true. Yeah.
Alafu baba mtu ndo anakuja kutokea ni mwanangu. What? Man, ulikuwa wapi mwanzoni?
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nadhani alichokifanya Wema ni kuonyesha kwamba sio mtoto mpaka awe wa kwako ndo unatakiwa kumpenda.
Yeah, na inawezekana CK.
Yeah.
Wanawake wengine bali nilivyokuwa ninapita kwenye status zangu, nilikuwa nakuta wanawake anajiposti anajiandikia Happy Father's Day. Yaani kwa jinsi wao wanavyo fight na kila kitu kwa madogo, kwa wao wanajiona like I'm a mother and a father at the same time.
My father. Imekuwa kama vile ni swag, lakini sio kitu kizuri kusema kweli.
Yeah. Yeah, that's true.
Kwa upande wangu mimi naona pia kuna sisi, unajua wanaume pia kwa sababu tumekutana nayo pia.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nadhani sisi ni watu wa kujifunza kwenye hilo. Ukiona wanawake mpaka mwanamke anajiproud kwamba mimi ndo father, mimi ndo mother kwa mtoto wangu.
Okay. Mm. Yeah, there is something pale.
Sasa wewe kama baba wa huyo mtoto inabidi ujifikirie kwamba man, hey, hii ni kitu kigumu.
Mm-hmm. Yeah. That's true.
Inawezekana ni vitu vidogo sana tunakosea.
Mm.
Unakuta umezaa na mwanamke lakini alikuwa sio choice yako. Nahisi wanaume wengi sasa hivi huwaga wanakimbia familia kwa style hiyo.
Yeah. They are not their choice.
Na kama unahisi unaweza kupata mtoto na mwanamke ambaye sio choice yako, na maana inabidi uwe makini kwenye mambo yako.
Mm. Yeah.
Si umeona eh?
Mm.
Ya, kukimbia mtoto sio kitu kizuri. Inawezekana unamfanyia mwanamke yule sio choice yako, lakini the son ama the daughter, that's your choice, that's your blood.
Mm. Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku ndo tunakutana na mambo kama leo tokea kwa kina Ommy Dimpoz, kina nani, kwamba mtoto baadaye anakuja kuwa mtu mkubwa, unaanza kusema my son, my daughter, inakuwa sio nzuri sana.
Mm. Yeah. 100% true. 100%. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
So kwenye upande huo pia unaweza kudondosha comment yako. Nadhani Kuona mwanamke anajiita mama na yeye ndo baba.
Yeah.
Wewe uwaga una feel vipi ukisikia mwanamke ama ukiona mwanamke anafanya hivyo? Sio kitu kibaya mwanamke kupambana, lakini stage ya ubaba, acha nafasi yake ya baba awe baba tu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, that's true.
Mwanamke uwe mwanamke, tunafahamu pia ni nafasi nzuri kwenye familia. Kuna story nyingine by the way.